Siku chache zilizopita iliripotiwa taarifa kutoka kwa afisa tarafa wa Themi Felician Mutahengerwa akisema kwamba hususan wakina mama hawaruhusiwi kwenda na watoto masokoni, na taarifa hii ikazua mjadala. Taarifa ambayo imetoka leo ni kwamba watoto ambao watakamatwa tena na kubainika kwamba wametumwa na wazazi wao kuja kufanya biashara kwenye masoko watatozwa faini. Pia akina mama ambao watakamatwa wakiwa na watoto kwenye haya masoko wataendelea kuchukuliwa hatua.
Leo katika msako wetu tumefanikiwa kuwakamata watoto zaidi ya 30 ambao walikuwepo wanazunguka baada ya kwenda shule.
Na hao mlivyowakamata wamewaambiaje?
Of course tulipowakamata tulikuwa na watu wa ustawi wa jamii na viongozi wa kata. Tuliwahoji mmoja kujua sababu ni kwa nini mtoto huyu haendi shule. Wengine walikuwa wanatudanganya, lakini baada ya wazazi wao kuja, wazazi wamekiri wazi kwamba baadhi ya watoto wao wanakataa makusudi na wengine wamepelekwa shule wanarudi. Na moja ya mzazi yule aliweza kumwadhibu mtoto wake na kutuomba sisi tumsaidie kuhakikisha kwamba mtoto anaenda shule. Na kweli na sisi tumewekeana maandishi na tumewekeana utaratibu kwamba mtoto huyu akionekana tena sokoni tutamchukulia hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kumpeleka katika vyombo vya kisheria.
Fafanuzi.
Labda nitoe tu kwa ufafanuzi kwa sababu niliona kuna watu walikuwa wanachanganya. Tulisema kwamba mama ambao wanaenda na watoto sokoni wasiende nao, kwa sababu tulikuwa tunajaribu kuangalia namna gani ya kumlinda huyu mtoto. Mama anaamka asubuhi alfajiri saa 11 na mtoto anashinda naye siku nzima, narudi naye saa 2 usiku. Kimsingi yani anamnyima mtoto haki zake za msingi. Mtoto huyu anataka acheze na wenzake, lakini katika kumweka katika mazingira hayo mtoto anajifunza tabia mbalimbali za sokoni, na sisi sote tunajua kwamba eneo la soko kuna watu wenye tabia mchanganyiko, na tabia za sokoni na tabia za mikusanyiko ya watu mara nyingi huwa sio mizuri. Kwa hiyo mtoto kwenda kule anajifunza tabia ambazo kimsingi sio maadili yetu ya Watanzania. Lakini kitu kingine tunamuexpose katika mazingira hatarishi. So sisi sote tunajua kwamba mtoto huyu hana immunity za kutosha kumlinda dhidi ya magonjwa. Sasa unapomleta kwenye mchanganyiko wa watu ambao sisi hatujui afya zao zikoje, mtoto huyu anakuwa katika mazingira hatarishi ya kupata magonjwa. Lakini kitu kingine kwamba mtoto anakuwa akijua kwamba shughuli pekee duniani ni shughuli za soko. Kwa hiyo pengine inaweza ikawa ni sababu ya hata hawa watoto tuliwakamata, labda mama zao walikuwa wanakuja nao, baada ya kufikisha umri fulani wanakataa kwenda shule, wanaendelea na maisha haya. Na sisi kama serikali kwa kweli tumesema tuna wajibu wa kumlinda. Tunajua huyu mtoto ndoto yake sio kuishia sokoni au kuwa mama ntilia muuza soko. Pengine huyu mtoto angekuwa pilot, anaweza kuwa engineer, au anaweza kuwa mwalimu au daktari. Kufanya hivyo ni kumkatili ndoto za mtoto, na sisi kama serikali hatakuwa tayari, lazima tusimamie kumlinda mtoto huyu.
Zoezi liko pale pale.
Lakini lingine zaidi ambalo tunaliona ni kwamba mtoto unavomwacha nyumbani akaona wadogo zake, akaona dada zake, kaka zake wanatoka shule, anakuwa ana develop yale mawazo ya shule. Anaanza kumwambia mama, baba, baba na mimi nipeleke shule. Anaona yeye anashinda mwenyewe pale nyumbani, wadogo zake, kaka zake, dada zake wakija wanafurahi na nini, na yeye anatamani maisha hayo. Sasa wewe unapomleta sokoni, hii hali haioni na hapati ile nini ile kichocheo cha yeye kutamani shule. Sisi kwa kweli hili jambo tunalifanya si kwa manufaa yetu sisi, lakini kwa manufaa ya jamii, lakini wanufaika wakubwa ni baba na mama na wanafamilia. Mwisho wa siku mtoto akifanikiwa akawa daktari, akawa pilot, mimi binafsi sitafaidika, lakini atakayefaidika ni mama na mzazi, mama na baba ambao kimsingi ndio familia yake.
Kwa hiyo zoezi liko pale pale.
Zoezi liko pale pale kama ulivyoona, na watoto hawa wamewasikia mwenyewe wakiahidi kwamba wanamshukuru Rais Magufuli kwa kuwapa elimu bure, na wao wameahidi kuanzia leo hawataonekana sokoni, wataenda shule. Wengine of course tumegundua kwamba kuna baadhi ya wazazi wana waajiri wanawaachisha shule ili wasaidie shughuli za sokoni. Kimsingi hili sisi hatulikubali. Hiki tulichokianzisha Lazima kifike mwisho, na mwisho ni kukomesha jambo hili. Naomba labda nikazie jambo moja. Sasa hivi tulikuwa tunakamata watoto, hatua itakayokuja ni kukamata wazazi wa watoto hawa, kwa sababu wameshindwa kuwalea na kuwasimamia. Sisi tutaifanya kwa niaba yao, kwa sababu haingii akilini kwamba mtoto anaondoka anaenda sokoni, mama huchukui hatua, baba huchukui hatua, wakati unajua kwamba huyo ni mtoto wa shule. Nizidi kusisitiza na niwaombe wazazi wote kwamba hili jambo halitawacha wazazi salama. Kila mzazi ahakikishe kwamba mtoto wake anayepaswa kwenda shule anaenda na afuatilie maendeleo yake. Sisi tukimkuta yuko huko anafanya shughuli sokoni, tutashughulika naye, tutashughulika na mtoto, lakini tutashughulika na mzazi kwa taratibu za nchi na sheria za nchi.